Inaita. Shemeji yangu.
Naam.
Sasa umeharibu nini? Umeharibu nini tena? Na kati juzi tumeenjoy, tumefurahi, tumecheka. Imekuwaje tena shemeji yangu?
Yaani shemeji, kiukweli mimi nashindwa hata kusema, yaani sijui hata nikwambieje.
Unaongea kwa mbali shemeji.
Leo mabango sauti haitoki.
Nasemaje? Hata unanisikia?
Nakusikia vizuri hapo shemeji yangu sasa.
Ndio hivyo ndugu yangu shemeji, yaani sijui hata nianzie wapi au sijui hata niongeeje.
Umeharibu nini sasa shemeji yangu?
Ndio hivyo bwana Dida bwana, yaani ndio hivyo shemeji, mambo yamekuwa mengi.
Mengi vipi yani?
Siku ile sijui hata nianzie wapi, yaani sijui kuanzia wapi Dida, lakini short story ni kwamba siku ile
Mabango, ngoja nikueleze tu ukweli. Uko redioni live. Usije uko live kwa sababu tushayaongea Aisha ya kasema live vitu ambavyo vimetokea, kwa hiyo tunakusikiliza na wewe, kwa hiyo tusije tukaenda nje, maana nilikuwa naona tunakoelekea mimi na wewe tunaongeaga vingi bwana, lakini weka sawa tu, imetokea nini?
niko live. Short story sio tu, hata tulivyokuwa Dodoma nadhani siku ile kuna vitu havikuwa sawa, lakini ndio hivyo tu, kwa sababu tulikuwa hivyo. Kwa hiyo tulivyorudi, mimi nafanyaga mazoezi kule Masaki kule uwanja mmoja unaitwa nimeusahau kule karibu na Koko, nachezaga mpira usiku. Sasa wale washikaji zangu pale walikuwa wanapati, ambao ndio siku ambayo tunarudi kutoka Dodoma. Kwa hiyo mshikaji wetu mmoja akiongoza ile timu alikuwa ana pati yake alikuwa anaifanya. Ndio siku ambayo tunatoka Dodoma. Sasa nilipotoka nikamwambia wenzetu basi hivi, akaniambia no, mimi nilikuwa akasema nimechoka. Kama umechoka fresh basi haina shida. Mimi ngoja nikazugezuge. Tunajua wanaume siku zote bana, tukikutanaga sehemu waga kuna zile story nini hapa na pale. Sasa kule sijui nani kapiga picha mwenyewe, sijui kaaje akatumiwa. Alafu sasa bahati mbaya zaidi mimi nikawa nimetoka kule late. Kule nikiwa niko kule
Kapigwa picha yani wewe uko na nani? Kapigwa picha ya vipi yani?
yaani katumiwa tu picha ni kwamba mimi nipo, yani si tuko na washikaji wale wako na
Na wanawake walikuwepo pembeni.
wanawake walikuwepo, lakini wanawake sio hawakuwa wananihusu mimi. Mimi tu kwa sababu wale mashemeji zangu na wanangu wanakujaga nao mazoezini pale, ndio tukawa tunafanyaje katika story, kwa sababu wenyewe wananijua na wananitania. Yaani hata wale mashemeji zangu wenyewe wananitania, wakiniona tu leo tutashiba, Mashauzi yupo, yaani tutashiba, yani wananitaga hivi. Kwa hivyo niona Mashauzi kaja, kwa sababu nileta late, kwa sababu tulikuwa tumetoka kule tumechelewa. Kwa hiyo nimefika nikapumzika kidogo ndo nikaenda. Story ndo zikaanza hapo basi, kutumia ile picha afu akawa ananipigia simu. Bahati mbaya sasa nipo kwenye makelele, nikawa nimetoka nje ili nipokee niongee naye, simu ikakata. Mimi kumpigia akawa apokei. Mwanamke wangu mimi ni aina mwanamke ambaye ana wivu, hii dunia sijawahi kuiona. Tushakaa dida, wewe mwenyewe shahidi. Unaweza ukaambia hata watu wewe shahidi, ongea ukweli, ana wivu vibaya mno. Kwa hiyo ilipotokea tukio mimi ikabidi nimpigie yeye, akawa apokee, akawa anakata. Nikarudi, kurudi ndo akaanza sasa kufukua makaburi kwamba mimi najua watu wanakufuata na nilikwambia kwamba watu watakufuata, watakudm sijui nini na nini, mambo yakawa yakaeka
Nimeona kuna watu wamekudm na kuna mwingine mpaka voice note yake tunayo, anaitwa Irene.
Irene apartment.
Irene apartment Masaki. Umeambiwa uchuzi wapi pa kwenda kula, kulala.
Basi mke wangu atakazi forward hizo message.
Basi ka forward kweli kweli. Sasa ndio maana nasemaje, vipi kuhusiana na wanawake ambao wanakufuata wewe? Na nasikia sasa hivi hata simu ampeani, yani kwamba wewe una simu yako, sio kama kipindi kile mlikuwa mkija hapa nikiwaona mko wote simu zenu mnapeana. Imekuwaje mwenzetu sasa hivi simu yako yako, ya kwake ya kwake, na wakati mlianza vizuri tu?
Yani of course mimi password yangu alikuwa nayo. Alikuwa nayo na mimi pia nilikuwa nayo kwake. Sasa ujue hivi vitu viko hivi, yani kwamba nilikuwa nasikia time hata mtu akimtumia ile habari mwanamke wangu ana mind, yani kwa sababu ni yule mtu ambaye ana wivu sana. Nikamwambia babe, mimi mfanya biashara na mfanya biashara, kuna mtu tu anataka kuanza maneno habari hapo akuulizia kuhusu mabango. Hata muda mwingine unapokuwa unamjibu hivi anakuwa anajisikia vibaya, anaondoka. Sisi tuko tunatafuta hela. Hapana, mimi Mwanamke akija kimabango namjua kimabango, akija kimengine mimi unajua, anaanza kuniambia sasa mimi nimepoteza muda wangu, mara mimi sijui nini na nawekeza sijui nini, afu mtu aje tu, mbona zamani hawakukuona sijui nini, yani story kama hivyo.
Lakini wanawake wengi walikuwa wanakudm, wengine wanakufuata paka WhatsApp. Ukweli uongo?
Na yeye ndo alikuta hivyo vitu. Kwa hiyo alipokuta mimi nikawa nimemwachia simu, nadhani ameforward. Kama kweli hizo voice note zipo, basi ameziforward yeye.